Sio kwa ubaya, ulisema huu ndo mwaka wa kufosi na lazima tutakuita bosi. Bado siku chache sana mwaka upinduke. Bosi mtarajiwa vipi? Shega, mambo ni shagala bagala, huna hata dalili ya kuwa bosi, umechanganyikiwa. Chula.
Hii ni moja ya video nimekutana nayo leo and it was like, oh, ni kweli tushaingia mwaka mwingine tayari. Hii ni 2025 right now. But you know what? Kabla mimi sijaanza personally kuanza safari yangu hii ya entrepreneurship, nilipanga kuanza, nikapanga kabisa kwanza, nilikuwa nimeajiriwa, nikarudi nyumbani, nikajipanga, nikasema naacha kazi, naanza kufuata kujenga dream zangu mwenyewe. Nikiwa bado kijana, nataka nifanye vitu vyangu kwa ukubwa na dream kubwa, nataka nianze. Nimefika nyumbani, you know what happened? Sikuweza kuacha kazi. Monday nikarudi kazini, nikaendelea kufanya kazi. Lakini nikaja kugundua ni kwamba kilichonifanya nikaanza kuwashirikisha watu like, yo, nataka niache kazi, yo, nataka niache kazi. Nobody trusted me. Hamna mtu ambaye aliniamini. Kwa sababu gani? Hakuna mtu mwenye vision kama yangu. Hakuna mtu mwenye maono kama yangu. Hakuna mtu aliyekuwa na mawazo kama yangu. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kujua future yangu. Baada ya mwaka mmoja nitakuwa wapi? Nobody trusted me. Nobody knew. Kwa hiyo ikanifanya nikashindwa kufanya. To cut the story short, suddenly ikaja ikatokea circumstances ambazo sasa nikasema no, right now I have no choice. I have to quit my job. Now I'm going to start my entrepreneurship journey. Right now I'm here. You listening to me. Wewe unanisikiliza sasa hivi. To me is my dream coming true. You to listen me right now, this is my dream come true. But also I'm making money. I'm making maybe 20 times ya pesa ambayo nilikuwa naitengeneza nikiwa kazini. Trust me. I'm a lawyer. Can you see right now? Kwenye chati ya content zangu, watu wengi wanaonifuatilia ni wanaume. Let me talk to you, man. You are a man. You can do it. Just start. Acha kuahirisha. Umri unaenda bro. Umri wetu unasogea. Umri wetu hausimami, miaka inaenda. Can you imagine sasa hivi ni mwezi wangapi toka mwaka umeanza? The time is rushing. Mwaka huu tutaua, mwakani tutaua, mwaka kesho kutwa tutaua. Then uko pale pale. Kwa sababu gani? Nilikuwa nasubiria kesho nitaanza. Bro, start right now. Unaona hizi comedy hapo zitakuwa zinakubully, itakuwa kama vile zinakutaja wewe, zinakutaja wewe because of what? You're not doing, you're not making a move. Bro, do it now. Sajili kampuni yako sasa hivi. Right now, muda huu ambao unaona vitu haviko sawa, huu ndio muda wa kusajili kampuni yako, ujue, ukae chini na sisi, ujifunze vitu gani vya kufuata, nini vinaenda, nini vinakaa, unaanza. Mambo yakienda hivi, unakuta tayari kuna system ambayo tayari imeshakaa.